Naam, ni siku nyingine, wasaa mwingine tena, ndugu mtazamaji wa World Trending TV. Kama ndio mara kwa kwanza unaungana nasi, haujachelewa, cha kufanya gusa neno subscribe ili uwe wa kwanza kupokea habari, taarifa, notification na update zetu zote ambazo tunakusogezea kila siku kwa habari za siasa, michezo na burudani na habari za kijamii. Basi gusa neno subscribe ili uwe wa kwanza kupokea notification zetu. Naam, Rais wa CAF alikuwa live akizungumzia sababu ambayo imefanya kuna baadhi ya vilabu vya Afrika kuondolewa katika zile sita bora ambazo hazikutakiwa kuanza hatua ya awali katika ligi ya mabingwa barani Afrika, ambapo kulikuwa na vilabu takribani sita ikiwemo cha kwanza Esperance de Tunis, lakini RS Berkane alikuwa mnyama Simba Sports, lakini alikuwepo Petro de Luanda ya kule Angola, wakifuatiwa na Mamelodi Sundowns kutokea South Africa, lakini Al-AHLY ya kutokea kule Egypt. Kwanza alizungumzia kwa nini Al-AHLY na Mamelodi Sundowns wamebakishwa katika kinyang'anyiro cha kwamba ndizo timu pekee ambazo hazitaanza katika hatua ya awali, wao wataingia kwenye mzunguko wa pili. Kwanza Al-AHLY, kigezo kilichomuingiza yeye alikuwa bingwa wa Afrika mara kadhaa mfululizo, lakini heshima hiyo ndiyo imemfanya abaki pale kuto kuingia ama kushiriki mashindano ya ligi ya mabingwa barani Afrika kwa hatua za awali. Lakini vipi kwa Mamelodi Sundowns? Mamelodi Sundowns bwana, kitendo cha yeye kumfikisha fainali ya ligi ya mabingwa barani Afrika ambayo alicheza na Pyramids ya kule Misri imeweza kumfanya akawa bora asiweze kushiriki ligi ya mabingwa katika hatua za awali. Lakini vipi ilikuwa kwa RS Berkane pamoja na Simba Sports? Hawakutakiwa kushiriki hatua ya awali kutokana na kufika fainali ya ligi ya shirikisho barani Afrika, na hiko kilikuwa kigezo kingine cha vilabu hivi RS Berkane pamoja na Simba Sports. Petro de Luanda pia yeye ni bingwa mara nyingi katika nchi yake ya Angola, that's why akawekwa kwenye hicho kinyang'anyiro cha kuto kushiriki hatua za kwanza. Sasa ametoa sababu, kuna timu nyingi sana, timu sita kuto kushiriki katika hatua ya awali inakuwa si jambo la kiungwana kwa maelezo yake. Kwa hiyo wameamua kuchuja na wakabakisha timu mbili ambazo ni Al-AHLY na Mamelodi Sundowns kutokea South Africa. Endelea kutufuatilia kwa taarifa zaidi. Asante.